Mgeni rasmi, kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwa mawaziri, wewe ndio namba moja, ni waziri katika ofisi ya Rais. Maana yake ile ofisi ya Rais na wewe ndiye msaidizi wake. Tunatumia nafasi hii kwa niaba ya Wanailala, yako mambo mengi Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye wilaya yetu. Ukienda kwenye elimu, ukienda kwenye afya, kila kitu na miundombinu ya barabara Mheshimiwa ameifanya. Kwa leo hii tunataka tukuthibitishie Mheshimiwa Rais kwa vijana, kwa bodaboda na bajaji amefanya kazi kubwa sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Kwenye risala imesema na mwenyekiti hapa amesema, sisi tunaendelea kusemea kwamba moja ya jukumu ambalo tumelifanya hapa ni agizo la Mheshimiwa Rais na wewe ulienda kulisimamia kwamba ni lazima tukawatambue bodaboda, ni lazima tukafanye kazi na bajaji, ni lazima tuwarasimishe, ni lazima tutambue kazi zao. Hiki tunachokifanya Mheshimiwa mgeni rasmi ni maelekezo yako, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala ndio tunapokea madereva wa bodaboda na bajaji kutoka kwenye wilaya zote. Ndio maana hapa ukiangalia kuna aina mbalimbali ya uniform, na hata maisha yetu na shughuli tunayoifanya hapa Ilala huwa hatuulizi umetoka katika eneo gani. Sisi tunachotaka ni kufuata utaratibu. Ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelekezo yenu mliyoyatoa kwetu, tukakaa pamoja na waheshimiwa wabunge. Naomba nitumie nafasi hii kuleta salamu za waheshimiwa wabunge. Tunao waheshimiwa wabunge watatu katika wilaya yetu, walitamani kushiriki pamoja na wewe ili kuonyesha maagizo na maelekezo ya serikali kwenye wilaya ya Ilala tunakwenda kuyatekeleza, kuwatambua na kuwarasimisha hawa waendesha bodaboda na bajaji inaleta manufaa makubwa kwetu. La kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, umuhimu wa kuwarasimisha ni kuleta utu wao. Kama walivyosema hapo zamani, dereva wa bajaji, dereva wa bodaboda alikuwa hatambuliki na hana utu hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Leo hii Mheshimiwa Rais kwa kwenda kuwasajili, kuwatambua, inaenda kuwaletea utu. Naomba mjipigie wenyewe makofi. Imepelekea halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwenda kutenga baadhi ya vituo katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam ambayo wanaweza sasa badala ya kupaki kwa uwizi, sasa wanapaki wakiwa wana uhakika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yuko na wao. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo la kiuchumi. Uchumi wa kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wote walio mbele yako wameajiriwa. Nilivyoajiriwa mimi mkuu wa wilaya ambaye napata mshahara kwa mwezi na wewe ndio unanipatia, hawa wote na wao wameajiriwa na wamejiajiri wenyewe kwa kuendesha bodaboda. Jana nilikuwa nawapeleka watoto shule na hawa wenzangu wote na wao jana na leo wamewapeleka shule. Uongo kweli? Hawa wanawake na mimi nina mke nyumbani. Uongo kweli? Tukitoka hapa mgeni rasmi, hawa wanaenda kula na mimi naenda kula. Uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kazi hawa jamaa wanaenda kulala na mimi naenda kulala. Uongo kweli? Maana yake Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchumi mahitaji yao na mahitaji ya mimi mkuu wa wilaya yanafanana. Mnachotofautiana tu ni mwingine atalala kitanda cha aina gani na mwingine atalala nyumba ya aina gani na mwingine atatumia usafiri gani, lakini wote Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kutekeleza maagizo yako ya kwenda kuwajali na kuwatambua madereva wa bodaboda na madereva wa bajaji kama wao ni madereva na wasafirishaji wakuu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini eneo hili lingine la kiuchumi, wao wenyewe wanalipa leseni. Umeona kuna fedha ambazo serikali tunazipata kama kodi. Ndugu zetu hawa wanalipa LATRA, umewasikia LATRA, lakini leo hii wako tayari kwenda kukaa kwenye vituo. Kuna pasenti ya vituo wanayoipata. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kuwasimamia kwenye lile ambalo wanakwenda kuanzisha sakosi yao. Tutahakikisha hiyo pasenti ya LATRA inakwenda kuwafikia ili tuweze kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ninakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwenye parking ya halmashauri mkurugenzi yuko hapa, mstahiki meya yuko hapa. Kwenye parking kuna asilimia 10 ambayo pia itakwenda kwenye sakosi ya kwao, ambayo itakwenda kwenye magawio ya kwao wenyewe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kitendo cha kwenda kuvaa mavazi rasmi, kwa kitendo cha kwenda kuwa na helmet, kwa kitendo cha kwenda kuwajali, Mheshimiwa mgeni rasmi, jiji la Dar es Salaam chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert John Chalamila litakwenda kupendeza. Hatutakuwa tutaonekana tuna sare, tutakwenda kuonekana muonekano wetu. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna swala la kiusalama. Wenzetu wanasema, wenzetu wa Arusha wamesema kuna masuala ya usalama, lakini wamepewa namba maalum ambayo inakwenda kwenye usalama, lakini kuna QR code itawekwa kwenye koti ambaye mtu abiria akipanda ataenda kuskani kujua huyu dereva anaitwa nani, anatoka wapi na anaelekea wapi. Lakini na hii namba itakuwa inatusaidia kwenye usalama. Moja ya agizo la makamu wa rais alisema maeneo yote ya taa barabara ya kwenye traffic light yafungwe kamera. Ukifunga kamera, namba hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitaonekana. Maana yake kama kuna mtu amekiuka sheria za barabarani ataonekana, lakini kama kuna mwizi aliiba kwa kigezo cha kutumia kofia au kutumia jacket, itakuwa ni rahisi namna ya kumpatikana. Hivyo kwenye eneo la usalama, eneo la mazingira tumeendelea kuzingatia sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo lingine la kiuchumi, majaketi haya watakao kwenda kuyavaa yatakuwa na eneo la matangazo. Matangazo yale yatawasaidia fedha zile watakazozipata kwenda kwenye SACCOS. Nini serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kuhakikisha kwamba majaketi haya wapewe bure, majaketi haya wasiuziwe. Zile kampuni zitakazokwenda kutangaza nao ndizo zinunue na ziwape majaketi, na sehemu ya fedha iwe sehemu ya bakshishi. Hapo vipi? Makofi basi kwenu wenyewe. Lakini kwenye eneo la ajali, Mheshimiwa mgeni rasmi, umemsikia kamanda akizungumzia. Ni imani yetu kwamba tutakwenda kupunguza ajali barabarani, na kwa namna hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshakubaliana na kamanda RPC, baada ya heshima hii ambayo umetupatia, unakwenda kuzindua, tutahakikisha tunakwenda kwenye barabara zote kuhakikisha tunatoa elimu ya umuhimu wa kujisajili kidijitali, umuhimu wa kuwa na mavazi maalum ili watu hawa wote waweze kupata. Bajaji na bodaboda wanaokuja katika eneo hili la wilaya yetu ya Ilala wanakuja zaidi ya bajaji na bodaboda zaidi ya 150,000 mpaka 200,000 kwa siku, na sisi wilaya yetu ina wakazi wasiopungua 1,600,000 wanaoshinda mchana hapa mjini, wanaohangaika kutafuta maisha yao, riziki yao ni zaidi ya watu milioni 3. Hivyo wana Ilala tuna wajibu wa kuwahudumia. Sehemu mojawapo wanaosaidia kwenye huduma ni hawa wa bodaboda, jipigieni makofi. Na hata ilipofika, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kuamua kuwapa vituo tulizingatia. Hapa nyuma yako, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanauza spare mbalimbali za magari, lakini gereji haziko mjini. Gereji ziko Temeke, gereji ziko Ubungo, gereji ziko Kigamboni, gereji ziko Msongola, Kivule. Lakini gereji, fundi wa gereji hawezi kutoka kule kuja kupata spare hapa. Atamtegemea kijana anayefanya kazi hapa bodaboda amtume apeleke spare kule. Na hawa vijana wanaaminika sana, anapeleka spare ya zaidi ya milioni 10, milioni 15. Akifika kule analipwa 10,000 yake au 20,000, hawakimbii. Jipigeni makofi hapo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ambao tunafanya kazi biashara hapa katikati ya mji, hata siku moja ukiingia benki hautukuti tukiingia na mafurushi. Wanaoingia na mafurushi ya fedha ni hawa hapa walio mbele yako. Lakini akifika benki pale anaacha milioni 10 au milioni 100, anapewa buku mbili zake, hana shida, anaondoka anaenda nyumbani, hana tabu. Hawa ni watu wema, ni watu wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa wamejinasibu. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wasaidizi wako tunakuhakikishia tutakwenda kuwalinda, tutakwenda kuwatetea, changamoto zao tutakaa kuzitatua, na hili tunalokwenda nalo ni sehemu ya utatuzi wa changamoto za kile ambacho bodaboda na bajaji wanasemwa kwa ubaya wao, lakini tunatengeneza ule ubaya kuwa uzuri na kuwa sehemu ya mafanikio ya nchi yetu hii ya Tanzania.